Yeah, maana mimi Tito sikuwa namjua. Ambaye alikuwa anamjua alikuwa ni Jago kutoka DRC. Lakini Tito alinijua mimi kupitia kikazi. Na baada ya kuona cast yangu akasema hapa kuna cast, ndo akajaga sasa huku chini. Baada ya kuja huku chini kumbe alikuwa anatafuta vijana, akanikutaga zoezini mimi. Alivyokuta zoezini na performance ambayo nicheza kule akasema ah, dogo uko vizuri. Tokea hiyo siku akasema dogo uko vizuri. Yeah, ndo baada ya hapo bro akanipigiaga simu Jack, tukaenda kule tukasaini mkataba. Nikasaini mkataba nikawa kwenye lebo yake rasmi. Na ndio maana kila movie ambayo unaona hii inachezeka ni naye, ina maana ni alinisaini kwenye mkataba na kila mwisho wa mwezi nalipwa.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa W.A TV, upo nami Suma Kimwanya kwenye mic. Kama ni mara yako ya kwanza kutana nami, naweza nikaomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bana, siku ya leo nimepata nafasi ya kuja kupiga story na B. Jibu. Ni moja ya vijana ambao wanapambana na industry hapa kwetu nyumbani, lakini tunaona zaidi sana ubeniti wake na wa kizazi kipya. Nikaona kwamba sio mbaya, ngoja tuje tuishi naye siku ya leo tupate kujua ni kipi ambacho kilimvutia mpaka hawe pamoja na wa kizazi kipya na awe anafanya naye kazi nyingi zaidi, na kile ambacho kinamsuta sana mpaka awe anafanya kazi za mziki, kwa sababu tunaona anashikilia engo mbili na aliyekuwa anasema kwamba mshika mawili moja la mponyoka. So leo nipo naye, usisahau kuweka comment kwa kile ambacho atazungumza zaidi. Una vipi?
Ah, safi.
Akati.
Ah, tunamshukuru Mungu bora uzima ndugu yangu.
Okay. Kwa mtu ambaye anataka kufahamu zaidi tofauti na B. Jibu, jina lako halisi unaitwa nani?
Jina langu la halisi kabisa naitwa Benjamin. Ndio jina ambalo nilibatizwa na baba na mama toka nizaliwe. Ya, na jina la B. Jibu ni lile tu la sanaa. Ya.
Kwa mtu ambaye anataka ajue pia safari yako ya kisanaa kuanzia zamani mpaka sasa hivi, ipi faida kubwa ambayo ushawahi kuja kuangalia ukasema kwamba wewe sio kama yule wa zamani?
Ah, mabadiliko yapo mengi.
Okay.
Maana zamani nilipita changamoto nyingi, maana kumbuka nilipoanza sanaa nilianzia DRC. Ilikuwa kama 2015 hivi. Ndio nilianza kupenda mambo ya sanaa, nikaforce mazingira, ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wangu, maana unajua DRC ile ilikuwa hivyo, lakini nilianza kwenye kuimba. Nilianza kwenye kuimba, nilivyotoka ndani DRC nikaja huku Bongo, ya harakati zilikuwa zile za kuimba imba, lakini kuja kujikuta nazidi kuwa kwenye viwango, nikisema tu shoti, mabadiliko ni mengi sana. Ya.
Kuachana na kipindi kile ulivyokuja, ulikuwa unasema kwamba ulikuwa unaimba. Baada ya nyimbo zako ambazo ulikuwa unapiga, uliona kwamba mambo sio mazuri sana, ndio maana ulijikita kwenye mambo ya movie?
Amna, si kwamba mambo ilikuwa si mazuri sana. Si unajua nyimbo wanamuziki tuna imani kama wavuvi. Kwa maana mwanamuziki anaamini kusema kuwa ninapokwenda majini, yeah, kuna mawili, kupata kufanya nini au kukosa. Lakini tunaamini kusema kuwa kila nyimbo tunakuwa tunaandika one day itakuja kufanya nini? Itakuja kusikika. Sasa nyimbo ni kitu ambacho kinaomba muda sana, naomba uwe na imani, maana mwanamuziki anasifiwa kwa nini? Na imani na uvumilivu. Lakini nilikuja kugundua kwenye sanaa, sanaa ni kitu ambacho nilikuja kukiona kwa upande wangu mimi nakiweza, na licha ya kutokana na system ya kambini ni kitu ambacho kipo viral sana, maana kinaenda sana kuliko nini? Kuliko mziki. Maana mziki bila hela ndugu yangu hautoboi.
Mambo hayaendi.
Mambo hayaendi. Lakini sanaa unaweza ukaforce hata kama una hela kutokana na shirikiano. Sini inasema kuwa mna watu watatu au wanne mtaigiza hivi, unaikuta kati ya wale ambao wana hela na wewe upo ndani ya, ipo ndani yao, sio kama mziki.
Au tuseme kwa pande nyingine ni kwamba ulishindwa kupambana na vijana, kwa sababu tunaona walio wengi wanafanya kazi ya mziki na wanazidi kwenda zaidi. Kwako wewe labda kwenye mtaji ilikaaje, au ulikosa mtu wa kukusimamia ndio maana umehamia engo hiyo ya nani ya sanaa?
Ya, mimi kwenye mziki si kwamba sifanyi, nafanya mziki. Lakini mziki wangu ambao naufanya, nafanya mziki nikijikongoja huko nikipata shilingi kama ni 10,000 ngapi, kama ni 30,000, nakuja huko najiwekeza. Maana hichi kitu ambacho ninacho kwenye mziki ni uhalisia wangu. Kwa hiyo nakuwa napambana kule nikipata kama ni 40,000, 50,000, narudi huko natengeneza kama ni audio fulani hivi na post, ili mradi kazi iende. Siku nitakuja kupata management au msimamizi, mambo yanakuwa yapo sawa.
Kwa kule nyumbani Congo DRC ulikuwa kwenye usimamizi wa nani ambaye alikuwa anakusupport sana, ambaye alikuwa anakusimamia kwenye mambo mengi sana kwenye muziki?
Nakumbuka nyimbo yangu ya kwanza kabisa nilivyoanza, kabla sijaanza kwanza, ambaye alikuwa naimba kule alikuwa ni Mr. yangu mimi. Mr. Jibu alikuwa naimba, na kipindi kile Baraka alikuwa Ya, ni yeye tu, na maana alikuwa anasumbua sana kule. Sasa nilivyoanza mimi muziki nilikuwa najipa moyo sana kutokana na nini na zile trending zake. Alafu zamani nilikuwa na back vocal zake, maana nilikuwa na vocal zake nikiimba kama unahisi fulani, mbona kama naimba huyu. Kwa hiyo watu wakaanza kusema mbona kama wewe unaweza, alafu kama sauti ya kaka yako ile ya. Kwa hiyo ikawa ni kitu ambacho kilikuwa nipate mimi shauku ya kufanya nini, ya kuimba. Na baada ya kwenda studio nilirekodi ngoma moja ambayo inaitwa Nijigambe. Ya, niliimba hiyo ngoma ilikuwepo ya kwangu mimi, nikamshirikisha dogo anaitwa Dogo Mjibu kule, maana dogo nimemtengeneza mimi. Hiyo ngoma ilienda mtaani japo kwenda kwenye account, lakini ilisikika sana. Na hiyo ni ngoma ambayo ilinifanya mimi nipende muziki sana. Ilikuwa ni ngoma yangu ya kwanza, lakini licha kuwa ya kwanza ilipokelewa kwa uzuri sana. Ya, kwa hiyo tokea pale nikawa nasema kumbe muziki unafanya nini na uweza, ndio nikaanza mambo ya kuforce mpaka leo.
Sawa, moja ya changamoto ambazo ulizipitia mpaka ukaja kusema kwamba bwana, wanamuziki wana changamoto kubwa zaidi katika kile kipindi ambacho ulikuwa unafanya kazi kule nyumbani ni ipi?
Ah, okay. Jamani, muziki una changamoto. Tusidanganyani kwa wasanii wangu, muziki una changamoto. Changamoto ya kwanza kwanza inaanziaga nyumbani. Maana kitu cha kwanza ambacho kinamdondosha mwanamuziki ni familia yake, baki ni jamii, watu, wana, warafiki hao wa karibu karibu hao. Maana kipindi ambacho nilianza muziki mimi, aliyenivunjaga moyo mtu wa kwanza alikuwa ni kakaangu mimi, na alikuwa naimba. Akaniambia, dogo, wewe achana na muziki hauwezi. Really kabisa. Sasa kile kitu mimi kilikuwa nifanya nafikiria kwa nini ananiambia siwezi? Nasikia. Lakini nakumbukaga hata mke wake aliwahi kuniambiaga kusema kuwa kama kaka anakuambia wewe huwezi, ile ni maono ya mtu. Akiona kitu ambacho anachokiona huwezi kumzuia ashindwe kuongea anachofanya nini anachokiona. Lakini kama wewe unaamini unachokifanya wewe, kaza hicho kitu ambacho ulichokuwa nacho. Nakumbuka niliforce mazingira, maana kabla sijaanza kuimba nilikuwa podence wake huko na Meladen naye nini. Kwa hiyo mazingira fulani alikuwa hata nikiimba, maana nilikuwa na tabia nikiandika ngoma naenda kumwambia bro, sikia kwanza hii kazi imekaa. Ilikuwa tabia yangu, hakuwa anapata nafasi ya kumsikia kunisikiliza. Maana yeye akisema nisikilize hakuaga kabisa. Yeye ana ngoma hivi namsikilizisha, anamwambia dogo, sina muda, alafu achana nayo mambo. Kwa hiyo ikawa kama ni ile, lakini nakumbuka baada ya yeye kuzingua nilikuja kumpata brother mmoja alikuwa anaitwa nani Waxon Alula Nzeba, alikuwa ni rapper. Yule bro one day tu kunisikiliza kwenye uimbaji wangu, akasema dogo, wewe una kitu. Ah, mimi na kitu kiaje? Sema dogo, wewe una kitu. Alichonifanyaga kitu ambacho kilikuwa ni surprise kwa natarajia. Ule bro nikamataka kanipeleka nyumbani kwake mimi, maana nilikuwa naishi kwa bro. Kama unaamini mimi nakwambia wewe una kitu, kama unataka kuamini njoo nyumbani kwangu. Akanipatia chumba nyumbani kwake, kaa hapa, ishi hapa. Kuhusu masuala ya muziki kila kitu. Ah, unajua siku gani naamini, alafu ndio mara kwanza nikaama magodoro yote mpaka nyumbani kwake. Sasa nilivyoanza kuishi kule kwake, ngoma kwanza tulirekodi mimi kwa sababu mimi na yule bro ilikuwa inaitwa Dute. Ya, ilikuwa inaitwa Dute, ya karapo mle mimi nikaimba. Nilikuwa na tulikuwa ambia mwanamke ambaye alizingua. Na maana baada ya kufika tu nyumbani kwake, ile tu kufika tu mguu, mke wake naye vikaisha, mke wake akaenda nyumbani kwake, tukabaki single. Yeye bachelor na mimi bachelor.
Au sababu kubwa ilikuwa ni wewe baada ya wewe kufika?
Na sijui, unajua mambo ya ndoa na mambo mengi. Nilivyofika tu mke wake akafunga virago kama aligombanaga nini, akafanya nini? Maana yule jamaa alikuwa boda. Ila alikuwa anaishi na nani na mke wake, alikuwa anaishi na mipo wake, alikuwa ni binti wa miaka 14, 15 hivi. Yeah. Niliishi na yule bro pale, lakini mazingira yalikuwa ni yale yale. Kula kila kitu. Wewe dogo kuhusu kula hauna, ndio mtu wa kwanza sema kwenye dunia ana moyo wa kusupport muziki. Alafu dereva boda tuna maisha ya DRC tunajua ilivyokuwa magumu. Na ngoma ya kwanza tukafanya, ngoma ya pili tukafanya, ule bro kaanza kuhisi kabisa kazi inafanya nini? Inakuwa. Nilikuja kupata tenda kuna Kalemie, ndio nikatoka Kalemie nikaenda mpaka Kalemie na sikurudiaga tena baraka mpaka leo.
Okay, sawa. Baada ya wewe kuhamia pale kwa jamaa, baada ya yeye kukuchukua mnaenda kufanya kazi ya muziki, neno ambalo kaka yako aliwahi kuzungumza au kile ambacho kaka yako aliwahi kukuambia baada ya wewe kuhama ilikuwa nini?
Baada mimi kuhama, maana kakaangu kukawiaga sana. Yeah, baada ya kuhama alipataga tenda, management yake ilimwambia kusema kuwa ahamie Dar es Salaam. Akahama na virago, akaanza kutoka kwanza yeye na virago vyake akaenda Dar es Salaam, akamwacha mke wake. So mimi nilikuwa tayari nishakuwa college jamaa. Na yule jamaa niliishi naye kiano, maana mwana sana, afu nilipendaga sana life ambayo alikuwa anaishi yeye, maisha alikuwa anaishi yeye, life ilikuwa inanifurahisha mimi. Ila kilichofanyaga mimi mpaka nitoka ule ujamaa ilikuwa ni yule nani mtoto wa dada yake yeye yule. Yule msichana. Maana kulikuwa kama hali fulani hivi ambayo ilikuwa si sahihi. Baada ya kuishi pale mazoea yakawa nyingi, afu mtoto wa kike na mimi wa kiume. Akienda kazini utani ukazidi. Mazoea yakawa mpaka kwa mwili. Sasa mimi kitu ambacho nakiogopa kwenye maisha yangu ni kuharibu hisia, maana kuharibu hisia ya mtu mwingine. Mtu akikuamini, jitahidi na wewe umuamini hata kama asipoelewa. Kwa hiyo nilikuja kusema hapana, nikisema nitumie ujana hapa kwa huyu hapa, kuna haya Mawili, kati ya kuharibu au kufanya nini au kutengeneza. Nikaona bora nijitenge.
Kwa hiyo yeye pale nyumbani alikuwa anaishi na mtoto wa dada yake.
Ya dada yake alikuwa ni binti fulani kazuri kazuri.
Afu mwenyewe alikuwa kama vile ashaanza kuvutiwa na wewe kusema kwamba muingie kwenye mahusiano.
Maana yeye alikuwa anafanya hivi, akitoka kabisa asubuhi anarudi mpaka jioni, na huenda akisema aende makurusi za misisi misisi kule na siku mbili aru, na maana mimi na tunabaki hapo nyumbani tuli free.
Okay.
Kwa hiyo ikawa ni kitu, unajua wanawake kuna tofauti, wanawake ambao washajua wanaume ipo tofauti na mwanamke ambaye hajajua nini. Kwa hiyo kuna hali fulani hivi kama ya matamanio. Sasa ile hali ilinipatiaga changamoto sana kwangu. Kwa hiyo nilichokusema hapana, huyu kukilelekea nitakuja kupoteza uaminifu wangu na ule jamaa. Kwa hiyo linda sana uaminifu. Nikaamua kumwacha yule demu na nikarudi nyumbani. Alivyorudiga kunikutaga pale nyumbani kwake. Akanitafuta, dogo, mbona umehama, tatizo nini? Nikasema bro, hapana. Bi mkubwa, kuna issue ambayo nilipatishia, natakiwa kwanza nifuatilie.
Kwa hiyo tuseme kwamba ulificha madhaifu, uliona uwezo ukamwambia kitu.
Yeah.
Au kwa nini sasa ukumwambia kwamba bwana sikiliza, ni moja mbili tatu kuhusiana na Mungu mtoto wa dada yako labda ananitaka kihivi, labda angetengeneza afu kazi ya mziki ingeendelea.
Hamna bwana. Unajua mwanaume anasifiwa kitu kimoja. Mwanaume mpaka pewe yake anaoga ni kufunga vitu. Sio mwanaume aruhusiwi kuongea kama mtoto wa kike. Kuna vitu ambavyo unaweza ukaviona ukafunga ukaachia. Ukajifunza. Unajua kuna kitu ya kujifunza kabla hujatamka. Jifunze kwanza, nikitengeneza hichi kitu kina madhara gani ama kina faida gani? Huenda ningemwambiaga vile, ningemchukulia mwipo wake kwenye mazingira ambayo yeye mwenyewe hakuwa na nini, hakuwa anaamini. Huenda angeniamini mimi, huenda angemwamini yule. Kwa hiyo ilikuwa ni vitu ambavyo nilisemaga pale kuja kumwambia, bora tu nifanye nini? Nivunge. Na mpaka leo hakunaga baya, na leo hivyo kama shiga wale waga sijui, na maisha yaliendelea. Na maana ningesemaga bwana, huyu mwanao ni mbaya sijui nini. Hizo ilikuwa ni kitu ambacho si sifa ya mwanaume kuongea ongea vitu vya kijinga hivyo.
Lakini kwa upande mwingine ni kama kwenye kazi kama vile uliyumba baada ya wewe kutoka pale.
Ya serious niliyumba sana na nilirudigi nyuma, lakini kuimba kwangu mimi sikujutiaga wala sikusemaga napoteza nafasi. Mpaka leo sijawahi kujutiaga ile swala. Maana nilichokimbiaga mimi ni kupoteza uaminifu wangu. Maana hata leo nikisema nende DRC nikutane na ule bro atanipokea vizuri na nitaishi pale nyumbani kwake kutokana na ile uaminifu. Lakini angelijua kusema kwa huyu bwana na hivi na hivi, huenda hata leo tungekuwa tuko atuongee vizuri. Kwa hiyo nilicho miaka ishapita na miaka 10 na sijui kama 10 na ngapi hivi. Yeah, mpaka hivi, lakini ukiniona leo hata nifike nyumbani kwake atanipokea kwa uzuri kutokana na nimelinda uaminifu. Ndio kitu ambacho nikitafutaga mimi.
Baada ya kurudi kule, hakuna siku ambayo alikutafuta akasema mbona nimekuta upo nyumbani nini moja mbili tatu zee kuongea kama wanaume nini?
Alinitafuta sana. Alinitafutaga sana sana. Maana mimi ndo nilikuwa mtunzi sana. Maana kuna tabia ya utunzi na tunza na kutoa na natungaga sana nyimbo. Na alikuwa anapenda sana utunzi wangu, maana ulikuwa ni utunzi ambao unafanya nini? Unavutia. Licha ya mambo yote ambayo yaliwahi kutokeaga, alinitafutaga. Baada ya kunitafuta, mimi ndo nilikuwa naona sasa vile kurudi pale ni yale yale tu. Unajua mwanamke ni mtu mbaya. Mwanamke akisema kuharibia siku anakuharibia. Kataa, kubali. Nikasema yule binti ana maoni yake tofauti na ya kwangu, akasema hapana. Alinitafutaga, akamfuata mpaka ule mdogo wangu alikuwa anaitwa Mjibu, akamwambia mwenzako yupo wapi? Baada ya hapo nilianza kuishi Mwemezi kule. Ya nikaja kupata tenda kwenda Kanani, kwenda Kalemie, ndio nikajikataga na mpaka leo stori zake sinaga wala habari za kule sinaga. Yeah.
Kwa hiyo ikawa kama ugumu vile kurudi pale kwa shemeji kwa sababu kaka si alikuwa ishasafiri tayari.
Maana baada ya kwenda tu kule shemeji naye aliyamaga naye akahama, bro akamtumia nauli nini, akachukua viraga vyake naye akamfuata huko Dar es Salaam.
Okay. Baada ya wewe kutoka kule Kalemie uliendelea na kazi ya mziki au ilikuwaje sasa process nzima hapo?
Baada ya kutoka Kalemie ndio muziki sasa ulianza kukua kwa kwangu mimi.
Okay.
Maana mimi kutoka hapa nikaenda Kalemie, nilipofika Kalemie kuta kule kuna wavuvi, hakuna waimbaji. Nakumbuka mara kwanza mimi kufika nilifika nikabimba. Ndio nilipofika nikapata makao pale. Sasa Kabimba kulikuwa jamaa mmoja alikuwa anaimba gospel. Alafu alikuwa anapenda kuimba mambo ya Faransa Faransa sana. Sasa nilipofika pale Kabimba, kitu cha kwanza mimi nilichokifanya pale, mimi ni mwanamuziki na mwanamuziki ni kama ni kitu ambacho kiko ndani. Nikaulizia studio, kwenda kuta mazingira ya studio hata kwa ile mji hamna. Ila alafu alikuwa msikaji fulani hivi ambaye alikuwa anafanya ngoma na anafanya beat ya ngoma, maana ile magumasha mradi tu ngoma isikike mix mbovu afu nini.
Yaani kama changamoto tu.
Akasema huyu unapita na nikasikia mazoea yake, nikafanya naye karibia ngoma 8 hivi. Nakumbuka mara ya kwanza kujitest pale nilifanyaga show. Dagazi kafa. Dagazi ilivyokufa nyingi nikasema ngoja nifanye show. Nijaribu. Nilifanya show nikatia play kabisa kwa mtu mkubwa 1000, kwa mtoto 500. Kibanda kilivunjikaga.
Eh?
Serious kabisa. Nakumbuka ngoma ya kwanza nilifanyaga pale, nilifanyaga ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Bong, kuna Na kulikuwa kama kulikuwa ngoma ya kwanza, ngoma ambayo alifanyaga kwanza ilikuwa ni kubwa kabisa, ambayo ilitrendigi, ni ngoma ambayo inaenda kufanyaga Kalemie kabisa kwenye mjini. Akajirekodi Dekapole. Nikakuta Dekapole jamaa yake kifupi kifupi hivi, nikafika studio pale nikarekodi hiyo ngoma, ndio ngoma ambayo ilisumbuaga. Nakumbuka kabisa nilipataga hela ya uvuvi, maana baada ya kufika pale nikaanza kuvua mikwao nini. Hela yangu ya kwanza uvuvi, ili mradi nijipate kwenye muziki, nikapiga mguu hapa na nilikuwa na mshikaji wangu fulani hivi, nikapiga mguu kutoka Kabimba mpaka Kalemie, ambao wanaelewa je kuna kasafari pale, anaelewa hiyo issue. Tukapita pale tukaingia Kalemie, hatujui, ni mara kwanza mimi kufika Kalemie, sijui mji. Tunauliza ulizia wauni, oya mwanangu sijui ni sehemu gani. Wewe tunaulizia afu tunajiuliza mwana tusije tukapigwa mjini huko. Ase tukajamaa kukuta jamaa moja mazingira fulani ukimwangalia hivi haaminiki. Kwa mwanangu twende hivi nitaonyesha studio. Akasema tusipelekwe mjini huko.
Sije ukaingia kwenye 18.
Unajua tukazungushwa nini, tulivyofika kuta mazingira studio yenyewe ipo chocho. Kwa kuta ambapo mle ndani ni Dekapole. Yupo na msikaji wake moja. Jamaa yupo vizuri, ni producer mzuri tu anajua muziki. Tukaingia mle ndani, tulivyoingia mle ndani jamaa akaniuliza wewe unaimba sasa unaimba kwa wewe unaimba sema akaplay beat imba kwa freestyle tusikie. Akasema wewe unajiroga maana mimi kuna freestyle najikubaliki sana. Nikapita sijamalizia, dogo unaua. Sijui kama ilikuwa ni mbwembwe za hela kama alikuwa ananikosha sijui. Akachukua hela nikarekodi nini pale ngoma tukapewa hiyo siku. Tukapewa ngoma tukaanza kurudi asubuhi yake tukarudi kwa mguu mpaka Kabimba. Tukasupply zile ngoma kwenye Red Blood nini watu wakazipata pata. Baada ya hapo alafu kama ni siku nne ilikuwa nafanya kipigwa hivi mtaani, watu wanaongea fulani, mademu nilikuwa issue zangu sasa hizo.
Mademu ni jao.
Kipindi hicho kule Sigalemi afu washamba washamba wengi kule, ni mfano kama nani makabimba kabimba kule wengi hawaelewi. Na maana kule ilikuwa na trend kweli. Sasa baada ya kufanya show ile tuliingiza kitu cha 200,000 kabisa hivi. Afu gharama tu kama ilikuwa ni 60,000 tu. Mafuta na generator kwenda kukodi pale generator za wavuvi wavuvi hawa. Tukapata tukaongeza 200,000. Hivyo ingiza hiyo hela nini, mazingira ikawa kama ipo fresh. Baada ya kujipata pale nilikuwa kwa vizuri kabisa. Na maana nilikuwa nafanya nikifika hata baharini hivi wavuvi wavuvi hao ambao walikuwa wanakubali ngoma zangu. Napewa dagaa bila kuambiwa.
Yaani kila mtu anatoa tu kwa moyo.
Chukua mwanangu pale, nikasema mbona kama najipata huku. Nikasahau mpaka mambo ya baraka baraka nikasahau kule. Lakini baada ya kuja kupita na mazingira nikapata kazi na kwa Wachina hao nikaachana tena mambo ya uimbaji.
Wachina imekuwaje mpaka ukutane na Wachina? Kwa sababu mimi naelewa kwamba wewe bwana Mkongo lakini Kichina hujui. Sasa imekuwaje hapo mpaka unakuja kukutana na Wachina afu ukapata kazi?
Hamna. Unajua changamoto zipo. Mwanadamu Mungu akisema mpitishe katika njia nyingi zipo. Na kuna wanadamu ambao wamepitia vitu vingi sana, sema vitu watu wengi wapendeki kuongea, maana story ni life, haiandikwagi hapa, ipo kwenye vichwa vya mtu. Kabimba ilikuwa ni kipindi ambacho walikuwa wanatafuta wafanyakazi, maana kile kikampuni chao cha simenti pile walikuwa wanaanza sasa upya. Sasa kipindi ambacho walikuwa wanaanza upya ambao walikuja ni wengi sana wa China. Sasa wa China wakapenda wachanganye na nini? Vijana vijana wengi. Sasa kipindi kile ndio kipindi ambacho walikuwa na trend trend. Sasa nilivyopata bahati ya walivyokuwa wanatafuta wafanyakazi, mimi nikawa baadhi ya wale. Nikafanywaga interview pale, walikuwa wanauliza nani shule, viwango vya shule wanaongoza, lakini mimi sikupita kwenye viwango vya shule, nilipita kwenye, nilikuwa na body fulani hivi kafupi kama kichina china fulani hivi. Huyu ni mchapakazi. Nikachukuliwaga nini, nikafanya job pale, nilikuwa napokea kwa siku moja 10,000.
Yaani tuseme kwamba kufuatana na gisi ufupi nini ikawa kama vile ndo mtaji ufupi.
Yeah. Aha. Ina maana kilichoniteteaga mimi ilikuwa ni body. Maana nilikuwa na body fulani ya kufanya uchapakazi.
Mwili umeshiba ugali wa Kongo.
Mwili umeshiba na nikipita pasha kona maragi ya kabini nimenikodesha. Nilikuwa nipo vizuri, gym inatika hapo.
Okay.
Yeah, walivyosema huyu dogo yuko fresh. Nikavutwa nini, nilivyovutwa akanipatia issue ya nini? Ya kutenda kazi, nikaanza kufanya kazi kwa siku moja wananikisha 10,000. Nikasahau mziki, maana hakuwa muda wa kupumzika. Unafanya unaingia saa 12 unarudi saa 12 ya jioni. Saa 12 hivyo, na maana kusema kupumzika inakuwa ni uongo. Na kama mziki kama nini umetitia.
Sasa upande wa mashabiki walizungumzaje baada ya kuona kwamba wewe kila siku unaenda kule na walikuwa wanasubiri yani maendeleo ndio yaanze wasikie mziki mwingine kwa upande wao?
Mashabiki walikuwa wanazingua. Unajua kuzingua walikuwa wanazingua kitu gani? Na maana walikuwa na muda kabisa kunichana. Asa mbona unazingua eh? Mbona unachana? Nikamwambia bwana, siku hizi watu wanafuata nini? Wanafuata hela. Yeah, walikuwa wanaongea kabisa mashabiki, mwanangu achana hiyo mambo, mbona muziki upo vizuri, waliongeaga sana. Bwana mpaka kule Marasini kule Mawimbi Poro manini kote nilikuwa nasikia mpaka habari zangu na sijawahi kufika kule. Unakuta mtu ana play nyimbo yako kabisa au mjui. Anatoka Marasini unakuta mtu ana play nyimbo yako unaisikia akasema ah, kumbe. Afu kipindi kile sikuwa sina, maana sikuwa sina account ya Facebook wala hata WhatsApp sikuwaga, maana nilikuwa nipo tu. Ndio maana mimi kama mimi, lakini nilikuwa nishakuwa na ka movement, lakini baada ya kumaliza hiyo issue mwezi wa ngapi ndio nikajaga nikavuka sasa.
Lakini walio wengi sana wanajua kwamba bwana, kuna wasanii ambao ni machipukizi kule nyumbani kwetu Kongo, hawana akaunti zile za mtandaoni, akaunti zile za YouTube, Facebook, Instagram, hata TikTok hawana walio wengi, kwa sababu wanapambana kisi wanavyojua wenyewe. Kiupande wako wewe, ulianzaje kupata akaunti ya YouTube na alikuwa wengine walikuwa kama vile wapo nyuma kidogo na kizungu?
Mimi siwezi nikaongopa, siwezi nikasema uongo. DRC mimi sikuwepo na akaunti yoyote ile.
Okay.
Na really kabisa, maana mazingira yanatofautiana. Maana mfano kama Uvira kidogo wapo vizuri, wamejipata. Ni rahisi sana mtu kufungua akaunti, lakini kama kufungua akaunti ya kule vina masharti mengi sana. Lakini tukiongelea Baraka, hamna. Maana wengi walikuwa wanaposti kazi zao kwenye nini? Kwenye akaunti ya Fizz Empire. Na maana unamaliza kazi yako anakutengenezea cover, unampatia Fizz Empire anakuposti. Ndio ilikuwa issue, maana Fizz Empire alitoa vijana wengi sana kwenye hiyo mbinu. Sasa hizo issue zilikuwa kipindi kile, tusiongopeane. Mpaka leo kuna wengine Baraka hawana makaunti na ipo nyuma sana, lakini ukishangaa mziki wa pale licha hana account, lakini hauwezi ukamdondosha kama una account yako wewe. Wana vibe Baraka, wasanii wanajua show wana vizuri, maana performance yako kwenye show zipo vizuri kuliko wasanii wa kambini. Nishaga semaga mimi, msanii wa kambini ambaye anajua kuperform kwenye live sijawahi kumuonaga mimi. Hapa tusidanganyane. Lakini mimi sinakwambia ukweli.
Wote.
Mimi nakwambia ukweli, madogo wa Baraka wapo vizuri. Yule utampiga kwenye performances, wewe wana nani zima media nini, tusidanganyane, utampiga viewer kupeleka mtandao, lakini kusema kwenye performance ya live hivi hapa kambini hamna. Maana Unyago aseme atoke hapa kutana na Johnson pale kwenye show, Unyago anakaa. Maana anajua kucheza na stage vizuri, wasanii wa Baraka. Wanajua ajui, aongei.
Nyago hapati nafasi.
Maana kwenye performance tu ya live tu kwenye show, Nyago aimbe. Johnson asimame hapa, Nyago anakaa. Kwa nini? Wale watu wanajua kucheza na hisia za watu. Haijalishi muziki upo wapi, maana hiyo nimeuchimba ina mpaka leo ukitafuta YouTube inaga nimeuchimba bope, lakini ile ngoma ya kufanya ikiplayiwa kwenye show ambao wapo nje wanakuja kuingia ukumbuni kusikia vibe ilivyokuwa. Lakini kusema ni wasanii wametengeneza brand zao, ndio unajua msanii ashatengeneza brand zao, watu kusema tunatengenezea ukumbi, watu washajaa kwenye ukumbi huyo uimbe, watu hawakosagi wawili watatu kupepea, lakini kusema kwenye performance live kambini wasanii bado wapo chini sana.
Sawa, baada ya wewe kufika huku nafikiri umeacha vibe nyingi sana. Baada ya wewe kufika huku imekuwaje mpaka ukaacha mambo ya muziki, ikawa process yako unaigamia kwenye filamu zaidi sana?
Mimi narudia, sijaacha mziki.
Okay.
Maana mziki nafanya na account yangu yupo YouTube na nyimbo zangu zipo nyingi sana YouTube. Lakini pia nilikuja kuelewa kitu kimoja, mziki bila hela sio na demo ambaye ana makalio. Bure kabisa. Bwana, mziki unaomba hela. Mziki wa sasa hivi sio kama ule wa zamani. Sio ule mziki ambao tulizoea Baraka kwenda kupeleka marebra, rebra. Hapana, mziki wako unaomba hela. Promotion ni hela. Cover ni hela. Kurekodi studio ni hela, kushoot video ni hela. Na maana chochote utachokifanya kwenye mziki hapa kambini nini? Ni hela. Sasa kuja kupiga hesabu, huu mziki wa kambini ni mzuri kutokana na mziki ambao unasapotiwa. Maana dunia ya kambini ipo tofauti. Tunasemaga hii dunia ya kambini ipo kivyake. Kambini kuna aina yake kabisa ya mtandao. Ndio maana unakuta mtu anapiga K5, K6, hata K100, lakini kufika Kigoma mjini ngoma yake hauplayiwi. Lakini hapa anapiga K100. Ndio maana kuna aina fulani ya dunia fulani ya mziki wa kambini tofauti. Kwa hiyo ukifika hapa lazima utengeneze mazingira ya hapa ambayo iko tofauti na nini na mazingira sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi nilichokupigia kwa sababu nasema hapana, baada ya kufika hapa mimi sina connection. Maana cha kwanza ni connection kwenye mziki, cha pili ni hela. Lakini nikasema ngoja kwanza nitengeneze mazingira. Mazingira yangu nakuja kupata kuna njia gani? Maana nyimbo ambazo nilikuwa nazipost awali na ambazo nazipost sasa hivi ziko tofauti kwa mapokezi. Baada ya kuanza kufanya maigizo na wakina Jackie nini, kutana na wakina Gatuzo, kutana na wakina Elocho. Hata sasa hivi ningepost kitu changu kinaenda viral, si kama zilikuwa na dhamani. Kwa hiyo nakuja kusema kuwa kuna njia fulani kwenye uigizaji wa kujitengenezea soko na wafansi wakawa wanakujua. Maana movie ikienda kwenye upande mwingine, nikionekana kwenye movie, hata nikiposti nyimbo yangu, yule mtazamaji wa movie yangu atasikiliza nini? Nyimbo yangu. Kwa hiyo nikasema hapana, vyote vinaingiliana, ngoja ni force katika mazingira.
Kwa hiyo kitu ambacho kilipelekea mpaka wewe uache masuala ya, yani tuseme ushindwe kuegamia kwenye mziki sana mpaka uje kuingia kwenye filamu ni kwamba au kupata mtu ambaye anakusimamia au tuseme kwamba kupata ile support kubwa ya kifedha, yani kwa upande wako.
Yeah, really.
Okay.
Kabisa. Maana mimi kama nilikuja kuingia kwenye maigizo, nilikuja kusema kuwa hapana, kwenye maigizo kuna namna ya kutengeneza nini? Kuonesha soko.
Okay.
Yeah, ndio maana nilikuja kufocus sana kwenye maigizo, lakini ningesema tena nilipata management toka kitambo.
Mimi mambo ya maigizo wapi na wapi, nisingekuwa kwenye maigizo. Lakini kama nilikuwa na force maigizo kutokana na kusema kuwa najitafuta ili mradi hata kesho kutwa kazi yangu ipokelewe kwa mikono miwili.
Sawa, kwa upande wako wewe, mara ya kwanza wewe kukutana na waigizaji ulijisikia kitu gani ndani?
Mimi kwenda kufanya zoezi ya uigizaji sijaanza hapa. Nilianza kufanya mazoezi ya maigizaji toka huko kwa DRC. Lakini kipenda mawili kimoja kumponyo, nilikuwa napenda sana muziki, lakini nilikuwa napenda sana nilikuwa kupiga hesabu. Kuna ile fulani cast siku hizi zinapewa. Unaweza kaimba nyimbo yako ya story, unatakiwa wewe mwenyewe ucheze kama meni. Hicho kitu kilifanyaga mimi nipende sana zoezi ya nini uigizaji. Mimi niliingia kwenye uigizaji si kwamba nilikuwa naigiza kwa kutafuta kwa kama Kanumba ama Jafet, hapana. Niliingia kwenye uigizaji kwa ajili ya kitu kimoja, ninapokuwa naandika story yangu mimi, ili mradi nitoe hela kumlipa mtu mwingine acheze story yangu, bora nicheze story yangu mwenyewe mimi kama mimi. Sasa baada ya kuingia kwenye uigizaji huo, nilikuwa mtu ambaye napenda zoezi sana na nafikiri niliwahi kupewaga tenda nyingi sana, si tu Kongo. Nilikuwa mtu wa kupata bahati sana kushutiwa kwenye movie. Mimi nilikuwa mtu ambaye nadhani nikasema nilikuwa na bahati sana hata kwenye mastori hizi kupewa cast, cheza cheza, lakini nilikuwa mwoga sana wa kamera, sio napenda mambo ya kamera. Na kuanzia hivyo ilikuja kufika mpaka kambini. Nikicheza hivi kuta kwenye zoezi unasema ile ni cast nzuri. Kuta au huyu anajua uigizaji anajua, lakini sasa kwenye movie huwezi ukaniona. Nilikuwa nakataa. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria mimi mawazo yangu yote najifua hivi bali nikija kuachia video yangu mimi mwenyewe nicheze sini zangu. Ndio ilikuwa tamanio langu. Lakini baada ya watu ambao wana macho yao kuona, wewe una cast nzuri, fanya hivi, na mara mwisho kabisa mimi kuanza kuingia, kuanza kuonekana kwenye kamera. Mara kwanza ilikuwa ni movie fulani hivi, ilikuwepo kwenye Juma Media. Hiyo movie tunaenda kushutia Nyarugusu. Ndio movie ya kwanza mimi kuonekana katika kamera. Nilicheza cast fulani mle. Hiyo movie kwa bahati mbaya kama ilipostiwaga sijui. Ilikuwa ni ile kipindi tunafika tu kambini tu hiyo. Baada ya kutoka pale nikaona wanazingua, nikaachaga vyangu. Nikasema mamuvi hamna vi.
Hamna.
Nikasimama katika nini? Katika mziki, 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 mziki. Sasa mara mwisho kabisa hapa majuzi juzi kati mwaka jana. Tukaanza sasa makundi kaanza anza, ndio kipindi ambapo makundi zilianza nyingi huku, makundi, makundi. Sasa nilipata kundi fulani ya madogo hapo. Kuna cast hata nikaona kama niko nikicheza mle, nakuta siku baada ya siku nilikuwa nipo na viwango vidogo nazidi kuwa na level, nakuta hata vijana wenzangu sasa mbona kama nikasema kumbe haya mambo yanakaa kwenye damu. Na siku ambayo nilikuja kufanyaga mchujo, nakumbuka mara kwanza kukutana naye, kukutanaga na Tito. Tito alinipigiaga simu, kuna story ambayo ilikuwa ni wachezaji wa Kigoma. Ndio mara kwanza kabisa mimi kupata tenda, nilipigaga simu Tito. Kulikuwa vijana ambao walikuwa wanafanya movie yao huku juu, ilikuwa ni series kutoka Kigoma. Wakachukua mastaa wengi sana. Kulikuwepo mimi, kuwepo Stephen King, Stephen nini, wasanii wengi walikuwepo kule. Ndio mara kwanza mimi naingia vile kuna tetemeka hivyo, unajua unakutana ile alikuwa ba vizuri, kuna vyombo kabisa, wakashoot hiyo series yao. Na ule mzee ambaye anaga msalama wa ma kanzu pale, na alikuwepo kwenye hiyo story. Nikapataga tenda pale, nikacheza scene kama mdogo mtu hivi. Na maana tulikuwa watoto wawili, ule Stephen King alikuwa ni mkubwa wangu, ila alikuwa anaishi maisha ya kuteseka sana. Ila mimi nilikuwa namnyanyasa nyanyasa, ni akivaa nguo yangu naanza kumchana, mbona unavaa nguo yangu nini hivyo. Nikapata tena, nikapewa hela yangu kule. Nilipopewa hela yangu hiyo one day, ikasema mbona kama kamseleleko hivi. Nikapewa hela yangu nikarudi. Nilivyorudi baada ya hapo Tito ndo akajaga sasa huku chini. Baada ya kuja huku chini, kumbe alikuwa anatafuta vijana, akanikutaga zoezini mimi. Alivyokuta zoezini na performance ambayo nicheza kule, akasema dogo uko vizuri. Tokeo siku akasema dogo uko vizuri. Yeah, ndo baada ya hapo bro akanipigiaga simu Jackie, tukaenda kule tukasaini mkataba. Nikasaini mkataba, nikawa kwenye lebo yake rasmi. Ndio maana kila movie ambayo unaona inachezeka ni naye, ina maana ni alinisaidia kwenye mkataba na kila mwisho wa mwezi nalipwa.
Kwa hiyo ngoja hapo turudi nyuma kidogo. Kwa hiyo chanzo cha wewe kukutana na Jackie ni Tito kama Tito.
Tito kama Tito Kanda.
Okay.
Yeah, maana mimi Tito sikuwa namjua. Ambaye nilikuwa namjua alikuwa ni Jack kutoka DRC. Lakini Tito alinijua mimi kupitia kikazi. Na baada ya kuona cast yangu akasema hapa kuna cast. Maana tenda ilikuwa ni ya watu hawa wawili. Ilikuwa hapa ni tenda yangu mimi, ilikuwa hapa tenda ya nani, ya brother nani huyu hapana tunashinaga huko naye. Ilikuwa ni nani? Brother nani huyu? Nani ni mwigizaji huyu?
Damas, Damas.
Damas.
Okay.
Yeah, ilikuwa ni tenda mimi na brother Damas. Kusajiliwa kuna hiyo nini? Kuna hiyo issue. Ila kwa bahati mbaya Mungu na bahati zake, si unajua kila mtu ana bahati yake. Yaani kama nimepindua nini? Nimepindua meza, nikampindua brother Damas.
Moja ya kauli ambayo alikwambiaga baada ya wewe kukutana naye Jackson wa Kizazi Kipya alikwambia kauli gani?
Bro, nampenda maana ni mtu ambaye anaongea kauli moja. Kauli yake ambayo niliwahi kupataga ni ambaye nilifunzaga mimi kwenye sanaa. Aliongea kusema kuwa mwana sanaa na maana muigizaji, sifa ya mwigizaji ni ubunifu. Na akasema kuwa yeye Jackie mpaka mumuite Jackie ni ubunifu wake ulimkuza kuwa vile. Na akasema kufanya collab na mtu mkubwa kwenye uigizaji si kutoka. Ila kinachofanyaga msanii kutoka kwenye uigizaji ni ubunifu wake. Unaweza kuigiza na Jackie kama si mbunifu, atabaki kuwa Jackie na wewe ukabaki pale pale. Ile movie itaenda na hiyo movie uende sivume na wewe ukabaki vile vile. Lakini kama wewe ni mbunifu na mtu mzuri kwenye sanaa, ukiwa mbunifu katika kazi zako, unaweza kufanya kazi kwa ajili ya ubunifu wako wewe. Utakuta ile kazi ambayo ulifanya na Jackie japo ni moja ikakutoa na Jackie akabaki kwa pale, wewe ukaendelea. Akatoa mfano, kwa mfano nani msanii kama nani huyu nani brother huyu ambaye nani huyu nani Kaluta Zezeta, akamwongelea akasema yule bro, watu ambao wana talent wabembe, yule bro ana talent. Anasemaga watee wa serious hapa, watee ma comedy hapa, yule bro yupo vizuri. Yule bro yupo vizuri. Nasemaga kabisa kwa watu ambao unajua cast, yule bro anakaa vizuri. Yeye mwenyewe anaongeaga bro. Anasema yule dogo yupo vizuri. Maana ile siku ya kwanza aliwahi kuingia kwenye movie yake tukumkamata. Alichokifanyaga yeye alifanya vitu ambavyo yeye mwenyewe si uhalisia wake. Alifanya kazi ambayo ipo juu ya viwango vyake. Na jamaa alisemaga siku zote kuwa kazi ni ile vitu ambavyo wewe mwenyewe unafanya nini, unajituma. Ndio kauli kubwa ambayo iliwahi kuogota kwa bro. Na maana ukipata tendo kufanya kazi, fanya kazi kadiri na mapenzi yako, zidisha pale ulipokuwa, ili kesho kutwa upate nafasi ya kutafuta na mtu mwingine.
Sawa, neno ambalo unaweza kumwambia mtazamaji wa W.A TV ni kipi ambacho anaweza unamwambia wewe kama wewe?
Mimi naweza nikamwambia kitu kimoja. Unajua kwenye maisha kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza, jitahidi sana usiishi jana, ishi leo. Maana jana yetu ilikuwa ni ya kujifunza nini? Ni ya kujifunza leo. Matukio uliyofanya jana, jitahidi leo usiyarudie. Maana leo ni nafasi nyingine ya kujifunza vitu vipya. Na kuhusu upokeaji wetu, wala kazi zetu zipo mtandaoni muda wote. Ila tu tunasubiri support yao kutusupport ili mradi tuende mbele. Unajua hii kitu ipo kwenye damu, ni cha ukoo, lakini tunasemaga nabii ana heshima kwao. Unaweza kusikia yule ni nani yule? Ah, lolote yule. Ah, ndio vijana wao wa kambini. Wewe ndio vijana wa kambini unaomdharau kambini, kesho kutwa ndio atakuwa maarufu vile ambavyo haukuwa unatarajia. Lakini ukianza kunisupport wewe ndugu yangu, hata yule Mtanzania ambaye yupo Kigoma atanisupport. Lakini ukinidharau wewe, si kwamba mzungu atanisupport wakati wewe umenidharau, ni vigumu. Kwa hiyo tusupporti kazi za vijana wetu ili mradi kazi ifike mbele. Jamani, tusupporti kazi zetu.
Bwana, nafikiri umesikia kile ambacho ameongea B. Jibu kama B. Jibu, process nzima ya maisha yake mpaka hapa ambapo amekuja kufikia. So naweza nikasema kwamba tutarudi kwa kile ambacho utakiona kwamba kinafaa, basi tunahitaji uweke comment kwa kile ambacho unakiona kwamba kipo kwa uhakika zaidi. Bwana, naweza nikasema kwamba tutakutana kwa wakati mwingine. Asante.